Mechi za Yanga ndo mechi ambazo zinachezwa kwenye dakika 90 za uhalali na watu wanapata matokeo na timu pinzani inaridhika.
Kwani kuna mechi ambazo zinachezeza watu hawariziki na matokeo?
Kwani nyewe mjaridhika na ushindi wa Yanga? Wewe hujaona viporo vyao vinne, ukichukua zile dakika za nyongeza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili unapata dakika 45 za mechi nyingine ligi kuu ya NBC. Ni vitu ambavyo unaviona. Leo mwamuzi Saidi Mrope kila mtu anamsifia na Mungu anamsifia, kaamua matendo ya yote ya mpira wa miguu, sheria zote kazisimamia vizuri, vibendera walikuwa wako vizuri. Yaani hauoni ile mazingira ya utatu. Leo labda tu waanze kusema labda Yanga tumenunua kama kawaida yao. Maana sisi Yanga tukishinda, tunaonekana hatuna haki ya kushinda goli nyingi. Wao wameshinda na Pamba juzi 5, hakuna mwana Yanga umesikia anasema Simba wamenunua. Hakuna sehemu umesikia kuna rushwa, lakini Yanga tukianza kushinda 4, 5, 6, Yanga tunanunua. Sijui mnanielewa, bado mechi mbili sasa Yanga kuukaribia ubingwa wa ligi kuu ya NBC inshallah.
Umebakiza mechi ngapi?
Mechi mbili.
Mechi ni tatu.
Hujaona taarifa kwa umma ya Yanga Afrika au nyewe mnaona tu zile za TFF?
Si ndio wanaosimamia mpira?
Ukurasa wa Yanga umekublock.
Wanaosimamia mpira ni TFF wakiwa na chombo chao kinaitwa bodi ya ligi.
Wanasimamia mpira kwa nini?
Kinatambua bado michezo mitatu.
Wanasimamia mpira kwa nini mjauliza tarehe 8 kwa nini mechi haijachezwa? Au mnasubiri tu na nyewe muendeshwe endeshwe?
Wanatoa, wamesema muda sio mrefu watasema sababu ya mchezo kuahirishwa tarehe 8.
Wakisema kama zitakuwa zina mashiko tunaweza tukaanza sasa kufikiria. Sio kuleta timu, kufikiria. Ila msimamo uko pale pale tu, kama tutashinda na Prison, tutashinda na Dodoma Jiji, tayari Yanga ni mabingwa. Na ukitaka kujua ubingwa wa Yanga unaopatikana vipi, na ukitaka kujua ukubwa wa Yanga pia ni mkubwa kiasi gani, hizo alama wachukue, watupokonye au hilo daraja watushushe.
Bwana Kevo, kuelekea mchezo wa Tusker dhidi ya JKT, maandalizi vipi na unaiona je timu yako kwa performance ya leo jinsi ulivyoona hapa KMC?
JKT ni timu ndogo ambayo hauwezi kuwapa mileage kiasi hicho. Hiyo mileage ambayo unataka tuwape JKT ni uongo. Sasa hizi tunauwaza ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Hiyo nusu finali ni kama daraja la kwenda finali. Yanga hata wachezaji wa JKT wanafahamu Yanga ataenda kucheza finali. Sio tu hata wachezaji, hata viongozi wa JKT kina Jemedari Saidi wanatamani kuona Yanga tunaenda finali kwa sababu wanategemea Yanga tucheze na Simba. Kwa hiyo sio tu sisi Yanga tunataka kwenda finali. Hata wachezaji wa JKT na viongozi wao na management yao inafahamu Yanga tutaenda finali Jumapili inshallah. Kwa hiyo swala la wewe tumejipanga vipi, achana nao. Sisi tumejipanga na kila siku tunajipanga. Usiwape JKT mileage kubwa kiasi hicho. Yanga ndude kubwa, upasi kuanza kuwazungumzia akicheza na JKT kwa ukubwa kiasi hicho. At least before match siku moja siku mbili tunaweza tukaanza kuwazungumzia. Kwa sasa hizi ni kuwapa mileage, wapambane na viporo vyao. Na mmeona kabisa ligi kuu ya NBC imeendelea Simba wakiwa hawapo. Mechi takriban leo zimechezwa 5. Mechi hata moja hakuna kadi nyekundu. Mechi hata moja hakuna penalty. Mechi hata moja hakuna dakika za nyongeza ambazo zinafika hata 7 za kipindi cha pili. Sijui mnanielewa?
Bila kuelewa sana.
Sasa ndio mnielewe hivyo hivyo kwamba tunaposema Simba wanabebwa huwa tunamaanisha, tunaposema Simba kuna kitu huwa tunamaanisha. Na aliyowakaririsha Simba ujinga kwamba lazima mechi iishe wameshinda, hata waponza. Jana kuna clip nilikuwa naona mechi ya Simba Queens na Mashujaa iliyokuwa inaendelea humu. Kwanza nashukuru nimekuta nyavu za nyasi za uwanja ziko salama, nyavu ziko salama. Kwa sababu wale makocha wa Simba Queens wanapiga nyie.
Usiniambie kwamba ulikuwa unahofia
Waamuzi jana wamepigwa nyie. Na pengine nafikiria kama usiku wa tarehe 7 kuamkia usiku wa tarehe 8 mechi ile ya dabi ya Kariakoo, kama wale makocha wa Simba Queens na benchi lao la ufundi wangekuja na wale mbuzi, sidhani kama walinzi wa Yanga wangewashinda.
mbuzi tena.
Makomando wa Yanga sidhani kama wana nguvu ya kushindana na benchi la ufundi la Simba kwenye kupigana. Jana waamuzi wametaka kupigwa. Yaani nadhani tukio lililotokea Kongo lile la kuchomwa moto jana lingetokea pala mwamuzi kufa kwenye mchezo tena wa ligi ya wanawake. Kwani lazima hao watu washinde? Yaani unajua washajazwa ujinga na mamlaka. Mamlaka imewalea sana. Kwa hiyo wanaamini wao ushindi ni sehemu ya maisha yao. Hawajui mpira unadunda. Kwa hiyo nimehuzunishwa sana kweli kweli. KMC nadhani nikiwachungulia hivi kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC siwaoni kama watapona. Siwaoni. Tanzania Prison yameamka. Nadhani KMC atapoenda championship, uwanja sio kucheza championship. Ni wa kwake kweli, lakini itabidi sasa atuachie sisi. Sasa sisi ndio tutakuwa tunajua Simba Queens acheze saa ngapi, acheze na walinzi wangapi, mwamuzi analindwa vipi, benchi la ufundi wanakaa vipi. Kwa hiyo nadhani KMC wataposhuka tutawapa ratiba nzima ya uwanja huu.
Kwani Kevo, nyinyi Young Africans hamtaki kujenga uwanja wenu, muutake wa KMC?
Sasa huko ni kutaka kutupangia majukumu ya timu yetu. Kama tuna mpango wa kutengeneza uwanja 2030 mkubwa,
Ni moja ya ajenda ya rais wa klabu.
Moja ya ajenda hiyo.
Engineer Hersi yupo Yanga, yupo Yanga.
Muda wake unaenda kutamatika, kipindi chake kinaenda kutamatika.
Wewe ndio unasema muda wa Engineer Hersi unaisha. Sisi Engineer Hersi tukichungulia kwenye darubini kuangalia muda wake wa kudumu kwenye kikosi cha Yanga, Bado ana miaka mingi. Hata kama uwanja yani
Ahadi yake ilikuwa katika awamu yake ya kwanza ndio atakamilisha ujenzi.
amemaliza hiyo ahadi hiyo muhula.
Muda sio mrefu anaenda kutamatisha kipindi cha muhula wake.
Uwanja wa mpira wa miguu unachukua muda gani kujengwa mpaka kukamilika?
Ni muda.
Umekariri ni muda. Viko viwanja ambavyo vinatengenezwa.
Inategemea na capacity mnayohitaji.
Sasa kumbe unajua inategemeana na capacity. Usituforce tukatengeneza uwanja kama wa KMC. Yanga Afrika ni kubwa kuliko KMC. Hilo swala la uwanja, mimi sidhani kama Engineer Hersi akitupa ubingwa msimu huu na akatupa uwanja, mashabiki wote wa Yanga ukiwaambia ubingwa huu hapa, uwanja huu hapa, wote watachagua ubingwa. Kwa hiyo msitake kumfanya Engineer Hersi aonekane kwamba amekosea au muda unaenda hajajenga uwanja. Wewe ni shabiki wa Yanga?
Mimi ni shabiki wa mpira wa miguu.
Wewe Yanga wakiwa na uwanja wanapata shilingi ngapi?
Ni fahari kuona vilabu vyetu vikongwe vina uwanja wao.
Mbona sioni huo ufahari ukiufanya kwa KMC? Unapeka pressure kubwa Yanga wajenge uwanja, utumii pressure kubwa kuwapongeza KMC kujenga huo uwanja. Nadhani hiyo pressure ambayo
Tuliwapongeza muda walipoutangaza uwanja.
hata sisi tukizindua wa kwetu mtatupongeza.
Tuliwapongeza.
Sasa sio mtu aanze kutupangia saa ngapi tunazindua uwanja, saa ngapi tunajenga uwanja. Hata kama tutaendelea kucheza hapa, as long as Yanga inashinda, Engineer Hersi yupo. Hilo swala la uwanja wewe halikuhusu. Hauna kadi ya wanachama ya klabu ya Yanga. Wewe umetumwa kuja kufanya mahojiano, swala la uwanja achana nalo, halikuhusu.
Sawa, bana Kevo, Mnyama yupo safarini kwenda Morocco.
Ya, kila mtu anasemaga dance according to the tune. Wao wanaenda kwenye mashindano yao, watajua wenyewe. Sisi tunachojua tuna mechi 4, 2 kule FA, nusu finali na finali, Dodoma Jiji na Tanzania Prison, kumaliza msimu na kwenda pre-season.
Tumuone mtani akija na kombe hapa, akija kulichukua kombe la shirikisho katika ardhi ya nyumbani Tanzania.
Akichukua asipochukua, hakuna jipya kombe la shirikisho. Hata msemaji wao alishasema kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho ni sawa sawa na hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Hatua hiyo ambayo Yanga tumeicheza tumemaliza nafasi ya 3. Kwa hiyo hakuna jipya binafsi, wachukue wasichukue, watajua wenyewe. Yani wanasemaga pilipili usioila ya kuwashia nini. Hiyo ni pilipili ambayo siili wala hainiwashi chochote.
Kevo, utaki kuwa mzalendo?
Uzalendo wa wapi?
Simba!